Moja kati ya utani endelevu kutoka kwa hawa watu wawili, Steve Nyerere pamoja na Haji Sunday Manara, msemaji wa taifa, msemaji wa nchi, msemaji wa timu ya Simba Sports Club kama ambavyo anajiita yeye mwenyewe. Je, ingekuwa ni wewe umeambiwa maneno haya hapa, ungeichukuliaje hii hapa? Ni moja kati ya utani ambao unakuwa ni endelevu na wamekuwa wakitaniana muda mrefu sana kuhusiana na swala zima la soka, Steve Nyerere na Haji Manara. Je, unataka kufahamu Manara amezungumza nini baada ya kuambiwa vitu kama hivi hapa na Steve Nyerere? Karibu kuweza kufahamu zaidi. Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idi Mula, na hakikisha tu unakuwa nasi kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo nitakuwa nimekuletea. Sasa baada ya dakika chache zilizopita kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara aliposti video clip ambayo ilikuwa inasikika sauti ya Steve Nyerere akiwa anamwambia Haji Manara kwamba wewe nimekuzidi kila kitu, nimekuzidi disturbance, nimekuzidi insurance, nimekuzidi procurement. Ni moja kati ya kauli ambazo alikuwa kama Steve anaongea yupo katika vibe fulani hivi ya tofauti na tunavyomzoea sasa hivi. Sasa baada ya Manara kuposti hiyo clip, akamsindikiza na caption ambayo ilikuwa inasema hivi, akamtagi kwanza @Steve Nyerere, jana alinitolea matusi makubwa ya Kiingereza bila sababu yoyote, hapa nilipo na karibia Central. Afu akaweka na emoji fulani hivi ya kutoa mimacho. Sasa je, ingekuwa ni wewe umeambiwa maneno kama haya hapa, ungeichukuliaje hii comment ya Steve Nyerere kumwambia Haji Manara? Na yeye mwenyewe amesema kwamba ni moja kati ya watani ambao anataniana nao bila kugombana nao, sio hao watu wengine ambao wanazusha maneno yao ambao ni ya tofauti. Lakini amesema kwamba hata Steve amtanie utani wa aina gani, basi yeye hawezi kukasirika kinamna yoyote ile, ila uwe ni utani wa soka tu na utani wa mambo mengine, sio utani wa kuvunjiana heshima. Manara amesema hayo baada ya kuposti clip katika siku za nyuma ambao pia akiwa anamzungumzia Haji Manara na klabu yake ya Simba kuhusiana na kuisemea. Lakini baada ya dakika chache zilizopita, baada ya kuposti hiyo video clip ya Steve Nyerere, Haji Manara kuelekea katika mchezo wa raundi ya pili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL, ambapo Simba Sports Club watakutana na Young Africans, na mchezo huo utapigwa Machi 8 mwaka huu 2020, huku mchezo wa kwanza Simba alipata sare ya bao 2-2 na Young Africans, na ikumbuke mchezo huo Simba ndio alikuwa mwenyeji wa mchezo huo wa raundi ya kwanza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa kuelekea katika mchezo wa tarehe 8, Haji Manara akiwa anafanyiwa mahojiano na kituo cha Azam TV katika kipindi cha Mshike Mshike Viwanjani, alisikika akasema kwamba tufunge midomo yetu. Sasa hivi tukiulizwa swali lolote kuhusiana na mechi ya tarehe 8, basi sisi tunyamaze kimya, tusubiri hiyo siku nini ambacho kinakwenda kutokea. Huku pia akaandika na caption ambayo akasema hivi, narudia tena, tarehe 8 tufunge midomo yetu, tusiseme lolote, waacheni wapayuke na kutamba. Tarehe 8, akaeka emoji kama vile ya kufunga mdomo hivi. Kwa hiyo amewaambia wana Simba kwamba wafunge midomo yao, wasizungumze kitu chochote wala wasitambiane na wanayanga, kwa sababu hawa ni watani wa jadi na ni miongoni mwa dabi kubwa sana hapa Afrika. Lakini pia Manara baada ya kuzungumza hayo, kama tunavyojua mchezo wa tarehe 8 Young Africans na Simba Sports Club, nini kinakwenda kutokea kwa. So hiyo ilikuwa ni kauli ya Haji Manara kwa wana Simba na mashabiki wa Simba kwa ujumla kuhusiana na mechi hiyo ya tarehe 8. Twende ukaisikilize hii clip ya Steve Nyerere, then dondosha komenti yako uniambie na wewe umeichukuliaje hii hapa baada ya Haji Manara kuposti video hii na kumsikiliza Steve akiwa anamtolea maneno fulani hivi kama ya kumkashifu. Drop your comment, nimekufahamisha kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mula.
Kwenda wewe bwege wewe, kichoko cha mchanga itoke. Wewe mnafiki, kichoko cha mchanga itoke wapi? Nimekuzidi elimu, nimekuzidi disturbance, nimekuzidi insurance, nimekuzidi committee, nimekuzidi profile, nimekuzidi difference, nimekuzidi exposure, nimekuzidi discount, nimekuzidi fedha, nimekuzidi procurement, nimekuzidi fara. Mjinga kabisa. Acha kuongea na mimi ovyo ovyo. Mbavu. Kaa na watu wako wa mipira kwa ongo ongo wadanganye. Sio mimi, mimi ni exposure. My name is exposure.